Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea na silsila za darsa zetu katika somo letu adhima hili. Jana tulifikia katika kuelezana fadhila ambazo zinapatikana katika sura, miongoni mwa sura nafikiri ilikuwa ni Suratul Hijr. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam leo ametuelekeza namna ya kuitumia Qur'ani, na ndio maana na sisi tunatoa darasa hizi kwa lengo la watu kupata faida mbalimbali na kuzitumia Qur'ani hizi. Leo kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika kuelezana fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam qala alayhi salatu wassalam, man qaraa suratu Ibrahim a'ta min al-ajri bi'adadi man abada al-asnam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qaraa suratu Ibrahim, mtu yeyote atakayesoma suratu Ibrahim mara moja, basi a'ta min al-ajri, atalipwa ujira bi'adadi man abada al-asnam, kwa idadi ya watu wote waliokuwa wakiabudu masanamu. Watu wote ambao walikuwa wakiabudu masanamu tangu enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka zama zetu za leo, idadi ya watu wote waliokuwa hawamwabudu Allah, basi ndiyo thawabu na ndiyo ujira utakaolipwa wewe utakayesoma Suratu Ibrahim mara moja. Dunia nzima watu wote wanaoabudu masanamu, thawabu zao, idadi yao, kama kuna watu 10,000, basi wote wale ndizo thawabu utakazolipwa kwa idadi yao. Lakini sio hilo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pia, waman katabaha ala khirqatin haririn bayda ba'da wudu'iha wa'allakaha ala 'addi tifli irtafa anhu albuka'u walfaza'u wal'ainu wasahala qimatahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na mtu yeyote atakayeandika hii sura kwenye kitambaa cha hariri cheupe, kisha kitambaa kile cha hariri cheupe akaandika sura hii baada ya kutia udhu, kisha akamfunga nayo mtoto kwenye kiungo chake, Mtume anasema irtafa anhu albukau, kama alikuwa na matatizo ya kulia sana usiku mtoto huyo, basi kupitia sura hii hatolia tena. Iandike kwenye kitambaa cha hariri cheupe, kisha unamfunga nayo mtoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema irtafaa anhu albukau, kilio kile chote cha mtoto yule kitaondoka kupitia suratu Ibrahim alayhi salatu wassalam. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika suratu Ibrahim. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ila qawlihi wa huwa al-azizul hakim, alif lam ra ila qawlihi wa huwa al-azizul hakim. Yani ukianza kuisoma hii aya, Mtume asema hadhihi al-ayatu man qara'aha ala ma'in wa sana'a bihi ta'amun wa at'amahu li auladihi wa tilamadhatihi fa innahu yara al-ajab min fasahihim wa dhakaihim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, na mtu yeyote atakayesoma hizi aya kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya tatu ya suratu Ibrahim, kisha akayasomea maji, kisha maji yale akatengeza chakula, kama ni wali, chakula chochote, kisha chakula kile akawapa ale watoto wake na wanafunzi wake, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yara alajabu, wataona maajabu watoto hao, min fasahatihim, watakuwa mafasaha, wa dhakaihim, na watakuwa ni wenye akili. Maji ukiyasomea aya ya kwanza mpaka aya ya tatu ya suratu Ibrahim, kisha ukatengeza chakula, kama ukapikia maji yale, Kisha kile chakula ukawapa watoto wako wale, basi watakuwa na ufasaha zaidi na watakuwa na akili zaidi watoto wako kupitia Suratu Ibrahim alayhi salatu wasalam. Hizi ndo fadhila ambazo zinapatikana katika Suratu Ibrahim. Usisahau kusubscribe hapo chini, kubonyeza maandishi mekundu, na pia usisahau kufuatilia darasa hizi mwanzo mpaka mwisho, tukueleze baadhi ya sura na baadhi ya faida zake zinazopatikana mpaka pale Allah atakapotujalia kumaliza msahafu huo insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.